Huenda umewahi kusikia habari nyingi kuhusiana na roboti mwenye muonekano wa binadamu, ila leo nataka nikupe habari itakayokushangaza zaidi kuhusiana na roboti huyu anayejulikana kama humanoid robot. Na kabla hatujafika mbali zaidi, naomba nikurudishe nyuma kidogo na tukaitazama historia ya roboti na kwa namna gani aligundulika na nani alimgundua. Na ili kuyajua yote, basi baki na mimi. Wataalamu wanasema kuwa roboti ni mashine inayojiendesha kiotomatiki ambayo inachukua nafasi na juhudi za binadamu na huenda isifanane na binadamu moja kwa moja, ila ufanyaji wake wa kazi ni fanisi zaidi kuliko hata ya binadamu. Na lengo la kutengeneza roboti lilikuwa ni kwa sababu ya kushiriki zile kazi ngumu zinazohitaji nguvu na hata zile kazi zingine ambazo ni hatari kwa usalama wa binadamu. Na roboti ya kwanza ilitengenezwa mwaka 1954 na ilitengenezwa na injinia George Devol ambaye alikuwa ni injinia wa nchi ya Marekani. Na mpaka kufikia hapo najua kuna kitu utakuwa umekipata kidogo. Na sasa wacha tumtazame huyu anayeitwa humanoid robot. Humanoid robot ni roboti ambaye anafanana na binadamu kwa umbo la nje, na ni roboti ambaye anatajwa kuwa na ufanisi mkubwa zaidi, ambapo wataalamu wengi hupenda kumuita android robot. Na roboti huyu ameumbwa kuchukua nafasi ya binadamu katika hali ya utendaji na muonekano. Yaani yeye mikono yake na mwili wake wote ni kama binadamu kabisa. Na najua watu wengi hujiuliza maswali kuhusiana na roboti hawa, kwamba inakuwaje wanakuwa na uwezo wa kuongea na hata wakiuliza maswali magumu kiasi gani wana uwezo wa kuyajibu. Tena wengine ni madaktari na wana uwezo wa kuwatibia wagonjwa na wakapona kabisa. Kwanza, utengenezaji wa humanoid robot ni tofauti kabisa na roboti wengine, na ili tuelewane vizuri, hacha nikupeleke kiwandani ukashuhudie namna gani roboti hawa wanavyotengenezwa. Na katika hatua ya kutengeneza roboti, hatua ya kwanza ni kuandaa sura. Tena hapa inahitajika picha ya mtu ambaye roboti yenu mnataka afanane naye, na kisha inatengenezwa sura ya bandia inayofanana na mtu huyo. Na baada ya hapo kinatengenezwa kitu mfano wa human skeleton, kitu ambacho kinafanya kuanza kupatikana ishara ya muonekano wa umbo la binadamu. Na baada ya hapo roboti anawekewa kamera kwenye sehemu zake zote muhimu za mwili. Yaani atawekewa kamera kwenye macho, kifuani, mgongoni na mikononi. Na kisha anawekewa misuli ya bandia inayomwezesha kukunja na kukunjua viungo vyake vya mwili wake kwa msaada wa umeme. Na baada ya hapo anawekewa uwezo wa kufanya viungo vyake viweze kumove au kufanya kazi. Na hapo unaambiwa kuwa humanoid robot ana uwezo wa kuonyesha matendo 40 ya sura, ikiwa ni pamoja na kutabasamu, kuonyesha huzuni, kushangaa, kuogopa na mengine mengi. Na baada ya kuwekewa misuli anawekewa mfumo ambao ndio unaotumika kumwendesha roboti. Yaani mfumo ambao unaongoza na kucontrol kila kilichopo kwenye mwili wa roboti. Na mfumo huu unaitwa AI, yani Artificial Intelligence. Na wale Waswahili wenzangu tunaweza kuuita akili bandia. Na huu ni mfumo wa akili ambao unaendeshwa kwa kompyuta, na ni mfumo ambao unamwezesha roboti kutambua mazingira na kile ambacho atakumbana nacho kwenye mazingira hayo. Na mfumo huu wa akili kazi yake kubwa ni kukusanya taarifa na kuhifadhi taarifa mbalimbali, ambapo Google, Netflix na YouTube ndiyo hutumika kukusanya taarifa za mfumo huu wa akili bandia. Lakini pia mfumo wa akili bandia ndio unamfanya roboti awe na uwezo wa kujibu maswali yote atakayoulizwa. Na hata kama utaulizwa kwa lugha gani, basi roboti yeye atakujibu na atazungumza vizuri kabisa. Na ukitazama roboti wengi utawaona wana macho kama ya binadamu. Na nikwambie kwamba hayo wala sio macho, bali ni kamera ambazo zinageuka na kucheza kama binadamu kwa kutumia hisia ya sauti. Ikitokea umeongea ukiwa karibu na roboti, basi roboti atageuka upande ambao upo, na ukiongea kitu kizuri ama kibaya, basi yeye atareact kutokana na tukio ambalo limenaswa na kamera zake zilizopo kwenye macho yake. Na nimejaribu kukupitisha kidogo huweze kuona ni kwa namna gani roboti anavyotengenezwa na pia kwa namna gani ana uwezo wa kufanya vitu mbalimbali. Na ukitazama makampuni mengi sana duniani yanaongeza juhudi zaidi katika uzalishaji wa roboti ili kukuza na kupanua soko la roboti ulimwenguni. Lakini pamoja na yote, nimekuletea maroboti wawili ambao hawa ni humanoid robot. Ni roboti ambao wana muonekano binadamu na wana uwezo wa kufanya vitu vinavyofanana na vile vitu ambavyo vinafanywa na binadamu wa kawaida. Na roboti wa kwanza anaitwa Sophia. Huyu ni roboti wa kike ambaye yeye ametengenezwa mwaka 2016 na ametengenezwa na kampuni ya Hanson Robotics na kuonekana kwa mara ya kwanza nchi ya Marekani mwaka 2016. Na roboti huyu ameuzwa kama roboti wa kijamii ambaye ana uwezo wa kuiga tabia za binadamu na ana uwezo wa kushawishi kihisia ya upendo kwa binadamu.
Lakini pia roboti huyu ametajwa kuwa ni roboti mwenye akili nyingi zaidi ukilinganisha na roboti wengine wote, kwani kiwango chake cha akili bandia ni kikubwa na ana uwezo wa kufanya vitu vingi vinavyofanywa na binadamu na kuwa na tabia za kibinadamu kabisa. Lakini pia roboti wa pili anaitwa Dr. Alfred, ambaye ni roboti wa kiume ambaye huyu ametengenezwa rasmi kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kiafya kwa binadamu ambao wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya. Alfred ni daktari ambaye unaweza kumweleza shida zako na yeye baadaye akakuuliza maswali na kisha kukupa ufafanuzi juu ya changamoto ama ugonjwa ambao unakusumbua. Mimi naitwa King DI na hii ni ile ile ya siku zote 7 Media.